Watu ambao waliamini Yesu Kristo, unaweza ukajikuta umetenda dhambi, lakini sio kwako kuiombea msamaha, bali ni Kristo anatakiwa kukuombea msamaha. Kwa hiyo, kwa sababu Biblia inasema kwamba yeye ni mwombezi kwa Baba akituombea. Sasa dhambi hiyo haipeleki kwa mauti, lakini dhambi inayopeleka kwa mauti ni kumkataa Yesu Kristo, kukataa kuamini Yesu Kristo. Kuna watu wengi ambao wanakuwa wanajichanganya kidogo kutokuelewa comportement na kuelewa kuamini. Kuna kuamini na kuna comportement, parce que unaweza kuwa na comportement ya mzuri parce que balikufundisha vizuri ndani ya nyumba yenu kujua maadili. Unajua kuheshimu watu, unajua kutokuiba, unajua kutokuzini, unajua kutokukunywa pombe, unajua kutokufanya dhambi yoyote, lakini hiyo haikufanye wewe kuitwa mwamini ama kukufanya wewe kwenda mbinguni. Kinachokufanya wewe kwenda mbinguni ni njia moja, ni kumwamini Yesu Kristo, na hiyo ni dhambi isiyo ya mauti. Lakini unaweza kuwa na bon comportement, hautendake dhambi, au kunyake pombe, hauwezi zini, wewe ni bikira, hujawahi kufanya dhambi yoyote, lakini kama unakataa kumwamini Yesu Kristo unakwenda jehanamu, kwa sababu hukupita katika hiyo njia, kwa sababu Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu hafiki kwa Baba bila kupitia kwangu.